Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV? Karibu tena katika mastori ya town.
Site ya mastori ya town.
Mimi naamini uko poa kabisa, uko fresh mahali ulipo. Sasa karibu tukaribishe kuweza kuendelea kusikiliza vitu ambavyo vimeendelea kumake headline kwenye mitandao ya kijamii.
Line, mastori ya town, mastori matamu yanaitwa.
Mastori ya town. Mastori. Bwana, tusikucheleweshe.
Bongo Live TV bwana. Da.
Issue ni kwamba kama unataka kusikia story ambayo tumekuletea hapo nyuma, story ambayo ilikuwa inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, walipokuwa kama design fulani post jini, alafu Tanasha Donna kama akamsogelea hivi Mondi kama design fulani kutaka kumkisi, then Mondi akakataa, japokuwa huko nyuma mwingine amesema kwamba alikuwa anataka kumnong'oneza tu kitu, ilikuwa sio kwamba anataka kumkisi akageuza.
Yeah. Yeah. Wewe tena wewe. Wewe. Niling'ang'ania.
Lakini wewe pia na mimi umetoa maoni yako kwamba yani hivyo yote kila mmoja akabaki na maoni yake kwamba ni je, alikuwa anamnong'oneza, kimwacha tu njia panda, kama je alikuwa anamnong'oneza au alikuwa anataka kumkisi.
Niling'ang'ania sana. Yeah, of course. Kwa kile kitu kimewaacha watu wengi kubaki wale maswali ya.
Lakini wewe pia mpenzi mtazamaji hapo, tutaamini umetoa maoni yako, na hapa pia unaweza kaenda kutoa maoni yako kutuambia kwamba ni je anamkisi au alikuwa anataka kumkisi kumnong'oneza. Sasa yote kwa yote, baada ya kuwa hayo yote tumefanya bwana wa Kenya 254, wa Kenya mmetushinda tabia jamani.
Achana na maoni ya 255. Watu wa 254 bwana. I say, hamna.
Unajua bwana, hii story inaanza wapi ujue? Hii story inaanzia kwenye Kenya bwana, na kipindi fulani walikuja na kampeni ilianza kwa wasanii wa muziki bwana, kwamba baada ya kuonekana ngoma za Tanzania zinapigwa sana Kenya, Kenya inapigwa sana Kenya, ikaja kampeni kwamba hebu let us play Kenyan music.
Ndio. Tanzania zinapigwa sana Kenya. Naikumbuka hiyo kampeni.
Wakenya walikuja juu bwana kusema kwamba bwana, hebu Wakenya tupende muziki wetu.
Of course, yeah.
Kwa hiyo wakaanza kuleta kampeni ya kwamba vituo vya redio wewe na pia ngoma za kina Khaligraph hivyo, ikaanza wakati inaonekana kwamba za bongo ndo zina hit, unaona bana.
Sasa watapigeje wakati za bongo ndo wanyamwezi?
Kwa hiyo sasa wako vizuri mpaka of course ilisaidia hiyo kampeni kwa sababu tuliona ujio mkubwa wa wasanii kama kina Otile Brown, akina Bahati, akina Khaligraph Jones walikuja kufanya vitu vikubwa zaidi mpaka sasa hivi wapo kwenye mainstream, akina Nyashinski, Sauti Sol.
Ila sema usisema Kenya nao wanahiti, wako vizuri. Umeelewa vizuri? Ya, ni kweli. Ya, sana, sana. Sana. Sauti Sol, umeelewa vizuri.
Oh, nawapenda sana Sauti Sol. Yeah. Kuna watu ambao nawapenda sana.
Kwa hiyo unaniambia mimi kwamba nawapenda. Ndio sehemu ya kuambia kwamba napenda Sauti Sol.
Mimi kikweli tu wapenzi watazamaji wa Avocado, naomba tumfahamu kwamba mimi ni shabiki mzuri wa Sauti Sol.
Mimi ni shabiki mzuri sana wa Tanasha Donna.
Bwana, kwa hiyo bado na nyie pia ni mashabiki zetu.
Tutaelewana.
Sasa Wakenya bwana wamekuja kumdefend bwana Tanasha Donna Oketch.
Ni kweli, ya.
Wamekuja kumtetea kwamba bwana hicho kitu sio.
Sio, Lakini hawakusema sio, walijaribu kutoa tunaita opinion view, mawazo.
Sasa bwana opinion bwana, hebu tuambie kwanza walisemaje, amesemaje hapo huyo Mkenya huyo?
Yaani huyu Mkenya anaitwa nani?
Anaitwa Tylis Mombasa.
Tyler Mombasa, anakwambia eti alikunyima kisi. Umeelewa vizuri? Acheni kukuza mambo wakati tuna macho na tunaona. Sasa Wakenya mbona tunachukiana hivi? Aki, alafu akaweka alama ya viulizo.
Unajua wanapozungumzaga kwa nini tunachukiana hivi haki?
Hivi aki, umeelewa vizuri?
Yaani sasa panja Kenya wanakikubali.
Sasa inabidi unajua, ndio maana mimi nasoma taratibu ili kusudi niende sawa, kwa sababu mimi naweza nikasoma kibongo bongo afu wenyewe wameandika ki 254.
Sawa. Kipepe kaambiwa nao venye mnapendaga.
Umeelewa vizuri? Venye mnapendaga, venye nakuraga na mpendaga sana, unajua. So akaendelea akasema kwamba you can see clearly kwamba hakutaka kumkisi, alitaka kumwambia kitu, na Mondi kageuka haraka hakumuona.
Okay, akaendelea akasema
Never mind them, wanakuonea wivu tu. Kwa hiyo ina maana kwamba walio comment chini wengi, walio comment negative ni Wakenya. Si ndio mantiki yake? Ndio maana anasema Wakenya nachukiana hivi aki.
No.
Si ndio sasa? Kwani Diamond ni Mkenya?
Yeah. No, Diamond ni Mtanzania.
Unataka kumuuza Diamond?
No.
Aya, sawa.
Tushauza tumetosha.
Umeona kilichokuja kuoneka. Kwa mimi nikipitia tena upya nakwambia eti alikunyima kisi. Acheni kukuza mambo wakati tunaona tuna macho na tunaona. Sasa Wakenya mbona tunachukiana hivi aki?
Kwa hiyo kwamba hey, au mimi Mkenya.
Au wewe Mkenya? Wewe Mkenya.
Eti jamani, au mimi Mkenya.
Kwani unamchukia sasa?
Hapana, mimi simchukii. Mimi nimekuwa naeleza kitu ambacho kimeonekana.
Haya.
Sasa wao mmesema vitu tunamchukia, lakini yote kwa yote bwana, Tanasha Donna Oketch akaja akajibu.
Kwa nini asijibu sasa?
Ha!
Kwa nini asijibu?
Akajibu.
Unafikiri kwamba hizi tuhuma ni nzuri?
Hebu tuambie, amejibu nini?
Mimi sitaki kukimbilia kujibu kule. Sitaki kukimbilia kuonyesha nini alichokijibu. Mimi nataka nikwambie kwamba unakikumbuka nilichokuwa nakwambia mwanzo kwamba Tanasha Donna alikuwa hana lengo la kumkiss Diamond. Alitaka kumwambia jambo.
Sasa ule utofauti tunaita communication barriers, yani ni kwamba mgogoro wa kimawasiliano, mgongano wa kinini wa kimawasiliano ambao ulitokea kati ya Diamond pamoja na nani?
Wa kimawasiliano.
Na Tanasha.
Tanasha.
Sasa amekuja huyu Tiles kutoka Mombasa, huyu ni mshikaji kutoka nchini Kenya, 254, ambaye amejaribu kulichambua kiundani hili tukio ambalo limebebwa kwenye hii video clip ambayo inamuonesha hapa zaidi Tanasha Donna, namna ambavyo alikuwa anataka kufanya jambo afu Diamond akareact.
Inamuonesha. Kufanya.
Lakini sasa Tanasha Donna amemuunga mkono Tiles Mombasa, mshikaji huyu ameshuka chini ya comment.
Hivi huyu atakuwa ni binti. Kweli huyu Tiles
Itakuwa ni binti eti hatufahamu.
hatufahamu, lakini anyway hatufahamu kama ni mama.
Sema tutaenda kumpeluzi.
Tutafuatilia kujua ni shabiki.
Samahani kama Tiles wewe ni binti, tunaomba radhi.
Kama ni msichana tunaomba radhi kwa hilo kuita mshikaji, lakini kama uko na kiume pia sio mbaya pia.
Sio mbaya.
Tunachokijua tu kwamba wewe ni shabiki wa Tanasha na umetoa maelezo yako.
Ni shabiki wa Tanasha. Sio tu shabiki wa Tanasha, huyu ni Mkenya mzalendo.
Mzalendo anapambania Wakenya.
Umeelewa vizuri? Anapambania nini? Wakenya wenzake. Sasa twende kwenye comment ya chini ambayo Tanasha aliweza kuidrop baada ya comment ya Tiles Mombasa.
Safi sana.
Umeelewa vizuri? Tanasha yeye aliandika hivi: "It is what it is." Yeah.
Kwamba
It is what it is.
ndivyo ilivyo, kama ilivyo, ilivyo, hivyo, hivyo, vivyo, hivyo.
Ilivyo kama ilivyo. Hivyo ilivyokuwa.
Ehe.
So, siku hizi darasa la Kiingereza limepanda avocado.
Hamna namna, tuendelee.
Haya tunaendelea. Alafu baadaye akasema let them have fun recreating the whole scenario. Let them have fun recreating the whole, waendelee kutengeneza tukio ambalo linafanya wenyewe kufikia hili tukio.
Kwamba yani waache, kwamba tuache, acha tuendelee kufurahia, tufurahie, acha tuendelee kufurahia, wakati huo pia tutengeneze tukio yetu wenyewe ambao tunataka kulitengeneza.
Au sio? Yani kwamba let them have fun recreating the whole scenario.
Yani kutengeneza upya kwamba yani tukio lipo, lakini tunataka
Kutengeneza upya matukio ambayo ila yanafurahi. Yani kwa upande wake ni kwamba yeye hajalichukulia negative. Umenyelewa vizuri?
Yani point yake ni kwamba yani ametuacha tuwatafsiri ambavyo tunataka sisi tutengenezee maoni yetu wenyewe.
Tunavyotaka sisi. Mimi nilichokielewa hapa ni kwamba amesema yani mtu wache, yani watu wache, yani wawaache wenyewe waendelee kutengeneza matukio ambayo yanafanya waendelee kuyaenjoy, lakini ukweli wa tukio hili sivyo ambavyo unatafsiriwa na watu. Ndicho alichokuwa nakimaanisha Tanasha Donna.
Lakini sasa pata tuambie ukweli kwa sababu unajua ndio iko hivyo. Sio tunajua
Sasa ukweli upi wakati unaona?
sasa yani inabaki njia panda kwamba both teams score. Yote lile linaweza kuwezekana.
Sasa basi tufanye jambo hili dogo.
Pengine tuambie
Tufanye jambo hili dogo. Kwa sababu sisi ni watu wa kufeke feke.
Fekechua.
Umeelewa vizuri? Yaani wa kufekenyua, sio kufekechua. Mimi sijui kufekechua. Kufekechua ndio maana nipa taarifa mbovu mbovu. Ni watu wa kufekenyua. Tunalichukua hili kama lilivyo. Umeelewa vizuri? Kwa mpaka sasa bado halijafikia kwenye mwafaka. Tanasha Donna yeye ameshatoa.
Mwenye mwafaka.
Sasa ili kubalance story, tunaenda kumtafuta nani? Chibu.
Chibu. Kwamba je, naye atazungumza?
Naye atasema nini? Yeye ndo atuambie na ule kukunja ule mdomo imekuwaje kama mtoto wa Mbagala
Atasemaje kuhusiana hicho? Ule mdomo alipewa taarifa gani? Na ambavyo ajitaga domo De hapo lips na hapo akazikunja.
domo denda, lips denda. Sasa imekuwaje? Ila unajua kwamba tuache tu masiara, achilia mbali namna ambavyo Tanasha pamoja na huyu Tiles Mombasa wamezungumza, lakini ukiangalia vizuri, si unaona kama Tanasha anapeleka lips, alafu Mondi anageuka, anakunja ndita.
Imekuwaje? Anageuka, anakunja, alafu Tanasha anaona sura kabisa inabadilika kwamba hii ina maana, ina maana, ina maana.
Embu warudie tena kuitizama hii. Warudie kuitizama hii. Warudie tena kuitizama.
Bwana, hebu drop kikubwa na cha msingi ni kwamba wewe mpenzi mtazamaji, kame upya,
Waitizame upya kama hawakuitizama vizuri, waitizame upya, alafu then waendelee kudrop comment zao.
angalia post iliyopita hapo utapata video hiyo. Hebu tuangalie, alafu baada ya hapo uje tuambie vizuri kwamba
Alafu sisi tunachokijaribu kukitengeneza kwa haraka haraka samani ni kwamba tunataka tulimalize ili kwa kufanya balance and fair.
balance ya story ya tutakuja upande wa pili.
Umeelewa vizuri? Tunataka tufanye balance and fairness ya story.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunaenda moja kwa moja mjengoni.
Moja kwa moja mjengoni ili kuweza kupata, tutaingia, usijali, kule tutaingia.
Hata tufukuza lakini tutaingia
Baada hapo tutakuletea ukweli kuhusiana na hili.
Wasiwasi.
Bwana, hebu drop picha comment yako hapo chini. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, nachokuomba ni kwamba bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini andika subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, halafu turn on All notifications ya ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo tunakupostia na uwe sehemu ya familia ya Bongo Live, Bongo Live TV, sehemu ambapo unapata burudani zote, unaondoa stress, una enjoy,
Kwa ajili ya Yani familia ya watu. Ndani unaondoa sumu za mwilini, kama una magonjwa ya kisukari, sijui
kisukari, hii sehemu pekee inatibu magonjwa yote sugu, kisukari, moyo, vyote yote kabisa, unapata burudani, au sio?
magonjwa yote sugu.
Eh bwana, mimi ni Avogadro,
Na mimi ni Tino the Dragon D Dag Dora, mnyama mzee wa mafuku nyufu.
Mpaka wakati mwingine, chao.